Naitwa Tabibu Lois. Habari ya wakati huu mtazamaji wangu. Linda sana mtoto wako wa kwanza wa kiume kabla nyota yake haijaibiwa, kabla uwezo na nguvu kubwa iliyo ndani yake haijachukuliwa. Mtoto wa kwanza wa kiume, mtazamaji wangu, sio lazima awe wa kwanza kumzaa. Unaweza ukawa ulianzia watoto wa kike, baadaye akafuatia mtoto wa kiume. Unaona? Kwa hiyo ninapoongelea mtoto wa kiume ni yule mtoto wa kwanza. Sio lazima wa kwanza kumzaa, narudia tena. Unaweza kuwa umezaa hata watoto wawili wa kike, watatu kazaa wa kiume. Yule mtoto wa kiume mlinde sana, mtazamaji wangu. Ulimwengu wa sasa hivi hautaki kuona mtoto wa kike, mtoto wa kiume anafanikiwa. Ulimwengu hautaki kuona mtoto wa kiume anakuwa na familia. Ulimwengu hautaki kuona mtoto wa kiume anakuwa na maisha mazuri. Na ukichunguza vizuri, mtazamaji wangu, tizama watoto wanapokuwa wadogo, hata primary. Unaweza ukaona wa kike na wa kiume, wa kiume ni wengi zaidi, wa kike ni wachache. Lakini kadri umri unavyozidi kwenda mpaka wafikishe miaka 20, utashangaa watoto wa kike wanakuwa wengi zaidi, wa kiume ni wachache, kwa sababu wanashambuliwa sana. Wanashambuliwa sana, wanapoteza maisha sana, wanaharibiwa sana. Sasa wewe kama mzazi, au unajua mtoto wa kiume labda wa ndugu yako hana mzazi wa kumsaidia, utatakiwa ufanye remedy ifuatayo. Utatakiwa ufanye remedy ifuatayo. Utachukua karatasi nyeupe kama hii, andika jina la huyo mtoto wa kiume mara 7, ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka mara 7. Alafu utakapomaliza utachukua asali. Hii ni asali, sawa? Asali. Ukipata asali mbichi ni nzuri zaidi. Nyunyiza hilo jina juu ya hiyo karatasi, nyunyiza hilo jina la mtoto wa kiume juu ya hiyo karatasi, iombee. Unaona? Iombee, unasambaza vizuri asali juu ya karatasi, unaiombea. Unaomba kwa dini yako yoyote. Kama ni Mkristo, muombee mtoto wako wa kiume awe kichwa hapa duniani na asiwe mkia, awe kiongozi, asiharibiwe. Muombee asife katika labda mapigano, asifanyiwe hujuma mbaya, asije akaingiliwa kinyume na maumbile. Muombee mtoto wa kiume, muombee, muombee, muombee. Halafu kunja kuelekea we mzazi, kunja karatasi huku unanuia, mwanangu hautakuja kuharibiwa na nguvu yoyote ya ulimwengu, hautakuja kuharibiwa na dunia, watu wabaya. Ninakufunga. Hata kama mtoto yuko nje ya nchi, yuko wapi, muombee mtoto wako wa kiume. Baada ya hapo, chukua kitabu chako kitakatifu cha dini. Sisi Wakristo tunatumia Biblia. Hii ni Biblia. Utaifunua katikati, funua kitabu cha Zaburi. Funua kitabu cha Zaburi, weka hii karatasi katikati ya Biblia. Katika kitabu cha Zaburi, weka hii karatasi, ifunike. Unaona? Halafu lalia hii Biblia kwa muda wa siku 3 kwenye mto, kwenye piro yako, chini ya mto. Lalia kwa muda wa siku 3. Siku ya 3 asubuhi utaitoa tena hii karatasi. Unaona? Uichukue hii karatasi, utaifungua, utasema asante Mungu mwanangu kwa kumlinda, kwa nguvu ya asali hii niliyokuwekea mwanangu, na kwa nguvu ya neno la Mwenyezi Mungu hautakuja kudhurika kwa chochote. Kisha chukua hii karatasi, ichane chane, chana chana, chana chana, chana kabisa vipande vipande, halafu rusha katikati ya uwanja unaoishi. Usitupe kwenye shimo la takataka. Rusha katikati ya uwanja unaoishi au kwenye majani ambayo yamestawi vizuri au maua, irushe pale. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, huyu mtoto wa kiume hatakuja kudhurika kwa chochote. Hata angekuwa nje mbali na wewe, awe mkoani. Hii remedy nimefundisha kwa ajili ya wazazi, kwa sababu jaribu kuchunguza hata katika familia nyingi, mtoto wa kwanza wa kiume huwa anashambuliwa sana. Huwa anashambuliwa sana. Unaweza kukuta wenzake wamesoma, yeye hamna chochote. Wenzake wana mali, yeye hana chochote. Kwa hiyo mzazi unatakiwa ufanye kama hivi. Na wewe mtoto wa kiume ambaye unajiona ni wa kwanza katika familia yako, lakini wazazi hawapo, fanya hivi vilivyokuelekeza. Chukua jina lako, andika mara 7, weka ndani ya kitabu chako kitakatifu, iwe ni Biblia au Qur'ani ama kitabu chochote, lalia kwenye mto kwa muda wa siku 3. Lakini remedy hii inakuwa na nguvu zaidi mzazi anapofanya, uliyemzaa, uwe baba au mama. Kama wazazi hawapo, basi mtu mwingine unaweza ukafanya kwa niaba ya wazazi. Hata kama unaona watoto wa kiume wa ndugu zako wanaharibika, fanya hivyo. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na ulimwengu, yani universe. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, kwa changamoto za magonjwa sugu mbalimbali, kwa tatizo lolote.
Kwa tiba, tuna tiba mbadala, tiba lishe na tuna tiba za asili na masomo kama haya ya sheria ya nguvu za ulimwengu. Na namba zangu za simu ziko kwenye profile. Ukiwa TikTok, ingia pale kwenye akaunti yangu, utaona kwenye profile pale picha ya kwanza kabisa nimeipini. Kuna namba yangu ya namba zangu za simu, ukinikosa namba moja tumia ya pili. Vile vile akaunti yangu ya YouTube kwenye profile, nenda hapo hapo utaona kuna namba zangu mbili za simu. Kuna moja ni ya WhatsApp, nyingine ya kupiga kawaida. Basi kwa leo niishie hapa mtazamaji wangu. Mungu akubariki sana, ninawapenda sana. Bye.